Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Roja, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naenda kuzungumza naye masuala mengi ya kimichezo, baki nasi mpaka mwisho. Kubwa ni kuhusiana na kuondoka kwa kocha wa Simba Fadlu Davis. Bwana Roja, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, kumekucha na tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda kabisa.
Bwana, unaona huna furaha kabisa yani.
Furaha lazima ninayo, kama sina lakini ninayo, lakini kutokana na klabu yangu ya Simba kwa wekundu wa Msimbazi, jana tumecheza mechi ya kwanza ndio kwenye mashindano ya CAF, na kila mtu pia kaona ile game ya jana ni game ambayo jana Simba walicheza mpira wa chini sana, ambao si mpira wetu, ambao kila mtu anaujua kwenye klabu bingwa. Yote na yote vijana wamepambana kupata point 3 ugenini, si haba, lakini kubwa zaidi tulitaka jana tuonyeshe kama Simba ni klabu kubwa, timu kubwa. Lakini jana wachezaji wangu jana wameniangusha, wamepambana kushinda sawa, wamepambana, lakini nitegemea ule mpira wenyewe ambao sisi tumeuzoea, mpira mzuri, mpira safi, mpira bora. Lakini mimi kuambia tu wapenzi na wanachama, anyway tusilaumu sana, angalau kila mtu aitegemee furaha kubwa zaidi, tuwape muda na tuwape nafasi mbele zinazokuja.
Bwana, jambo kubwa ambalo linatikisa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hivi sasa ni kuhusiana na kuondoka kwa kocha wenu Fadlu Davis, ambapo anaelezwa kwamba anatimkia kunako klabu ya Raja Athletic kule nchini Morocco.
Yes.
Bwana, hili jambo kama shabiki wa Simba Roja unalipokeaje?
Kwanza kocha mzuri, kocha mwenye mipango, kocha ambaye Simba kaifikisha sehemu kubwa msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho, tumeona mpaka hatua ya fainali. Kocha ambaye mwenye mbinu na kocha ambaye anahitaji maendeleo na kocha ambaye anataka sana vikombe na mataji. Fabio kajipambanua, kajitangaza wakati mwaka jana alikuwa kwenye fainali ya kombe la shirikisho. Kwa wenzetu nao wamemuona, wakamwona huyu mtu anafaa na pia ana uwezo, wakampandia dau kubwa zaidi. Alikuwa aondoke toka mwaka jana, lakini akabaki pale, wakamzuia klabu yetu abaki ili sababu aendelee, lakini hela imekuja ofa kubwa. Ofa imekuwa kubwa sasa, huwezi kuacha hiyo ofa kama ile, hela nyingi sana. Kwa hiyo klabu itapata na naye atapata. Kwa kwangu mimi kama mwanachama na mdau wa Simba tunaumia sababu ni kocha mzuri ambaye kweli tukija katika msimu hapa atatengeneza kikosi chake kama vile alivyokiomba asajiliwe na wachezaji wake, lakini leo anaondoka. Lakini siwezi kukata tamaa wala siwezi nikasikitika, sababu Simba ni timu kubwa, ina makocha wengi wanapenda kuja Simba. Kwa mimi naamini kuondoka kwake yeye atakuja mwingine bora zaidi, ili malengo yetu, target zetu msimu huu ziweze kutimia. Nia kuchukua NBC, nia kufika mbali kwenye kombe la CAF huko kwenye Champions. Kwa hiyo mimi wala naumia sababu ni kocha ambaye tulimzoea, ana uwezo, ana mbinu, ni kocha ambaye mwenye viwango lakini leo hii anaondoka kwenda sehemu nyingine, lakini ofa kubwa, sababu kapata ofa. Mimi namwombea kila la heri, akapambana kwa kwenda tena akaonyesha ubora wake, ili hata baadaye tena tukimhitaji tena hata uje hapa Msimbazi.
Bwana, naona Roja unaongea kwa huzuni sana. Unaongea kwa kusikitika sana kwa kuondoka kwa kocha Fadlu Davis. Naona Roja hujafurahi kabisa. Inaonyesha kabisa kuna maumivu ambayo unayapata hivi sasa. Kulikoni bwana Roja mpaka kocha mnamuondoa mwanzoni mwa msimu, amefanya usajili yeye mwenyewe, ameenda nayo Simba kule nchini Misri pre-season, na leo kocha anaondoka kwenye klabu yenu ya Simba. Hili jambo unalipokeaje?
Kwanza tulikuwa tuna malengo na tulikuwa tuna target naye na tulikuwa tuna nia naye, ndio maana tulimpa nafasi ya kusajili yeye wachezaji na tukampa nafasi timu akaondoka nayo Misri, na tukampa nafasi ili atengeneze kikosi bora, ili atengeneze kikosi cha ushindani. Sasa leo hii mtu anakuwa anaondoka, lazima utakosa furaha na utakosa na amani, sababu ni bado sajili. Ndio kwanza alicheza mechi tatu, mechi ya Simba Day, mechi ya watani msimu huu na mechi ya jana na wa Botswana, ndio alikuwa kwenye benchi. Kwa hiyo tulikuwa bado tuna nia naye na tulikuwa bado tuna mipango naye na tulikuwa bado tuna malengo ya msimu huu, sababu yeye mwenyewe dhamira yake ilikuwa msimu huu kama slogan yake anasema msimu wa vikombe, ni msimu ambao wana Simba Wanahitaji furaha. Wana Simba wanataka mipango yao iwe vizuri ili waweze kufurahia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaondoka lazima mtu usikitike, ni mtu ambaye anaondoka lazima mtu aumie, sababu yale malengo na yale target ambazo sisi tulizoamua kuzifanya ili yeye abaki pale ili tuende naye mbele, lakini inashindikana. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu ni mtu ambaye tulikuwa tuna nia naye, lakini leo anaondoka. Kama sisi wanachama na wadau hatuwezi tukafurahia. Kwa lazima aje kocha mwingine. Ni kocha ambaye atakayekuja, sababu wachezaji hajasajili yeye, hajakaa nao yeye kwenye season, bado hajajua. Kwa hiyo itamgharimu ili mpaka waje wazoee. Lakini huyu tayari yuko tayari ameshazoea nao, alikaa nao Misri, akawa na mipango nao, anafahamu aanze huyu, anafahamu akianza pale ana ubora au kule ana ubora. Kwa mtu ambaye anakuja mwingine lazima pia aanze upya. Kwa hiyo mimi nasema tu ni pigo kubwa kwa wekundu wa Msimbazi na wanachama, lakini sababu ofa imekuja kubwa, sisi tumusu tu.
Roja, unaposema ofa imekuja kubwa, wakati watu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wanasema kwamba kocha Fadlu Davis amekasirika kwa vile inasemekana alikuwa anahujumiwa kwenye mchezo wa Young Africans alihujumiwa, ndio kitendo ambacho yeye amekasirikia, ndio sababu yeye kuondoka, ndivyo inaelezwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hili jambo bwana Roja unalisemeaje?
Ni kweli watu wanazungumza hivyo, wanasema kuna watu wanamhujumu na kuna watu wamefanya mpaka afungwe na Yanga, na kuna watu wametengeneza sababu, kuna wengine wanadai wanasema walikuwa usajili wa wapeo wao, sasa kuna hela fulani ya usajili wamekosa ile ganja ya juu, kwa hiyo wao wanamhujumu ili lakini sasa hivi haya ni maneno yapo mengi, na siku zote mtu ambaye anayetoka lazima huyu anasema hili, huyu atasema hili.
Lakini bwana Roja, kocha Fadlu Davis wakati wa Simba Day alisema huu ni msimu wa makombe.
Yes sir.
Maana yake kwamba alikuwa amedhamiria kubaki ndani ya klabu ya Simba na kuendelea kucheza ndani, yani kwa maana ya kuitumikia klabu ya Simba.
Ndio. Ndio.
Lakini hii leo anaondoka, huoni kwamba hayo yanayosema kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii inawezekana kwamba yakawa ya kweli?
Unajua lisemalo lipo na uliwezi ukalipingia. Ukiona kuna jambo linasema nyuma, kwa sisi tunajua ofa kapata, lakini kwa wengine wanasema anahujumiwa na baadhi ya viongozi, sababu kuna viongozi wanamhujumu afanye vibaya. Sasa which ni which au kipi ni kipi? Kama ni kweli wanamhujumu ili afanye vibaya, au kama ni kweli anaondoka kwa ofa kubwa aliyopata kwa Misri, mimi naona tu tuache yote. Kama kocha anaondoka, mwache aende akapambanie sehemu nyingine ili wengine aendelee.
Bwana Miguel Gamondi anatajwa kwamba ni miongoni mwa makocha ambao inawezekana wakachukua mikoba ya Fadlu Davis kwenye klabu ya Simba. Hili jambo unalisemeaje?
Ni kocha mzuri, kocha bora, kocha ambaye alifika Young Africans, hakuna mtu ambaye asiyejua, mpaka Yanga ikawa na mafanikio. Kwa kama akija Simba pale, sababu Simba ni timu kubwa yenye viwango na imani hata akija pale na mbinu anazijua. Kwa hiyo mimi sina shaka na Gamondi. Kama atakuja pale kuja kuchukua kijiti cha Vabi, basi ana uwezo mkubwa na uwezo huo anao. Ina maana sisi nia na madhumuni na malengo yetu kufika kule mbele na target zetu za msimu huu. Kwa hiyo sisi tunasema atakayekuja pale ili tu malengo ya Simba ya msimu huu yatimie. Haje Gamondi, haje mwingine, haje nani, nia na madhumuni tupiganie vikombe vyetu, nia na madhumuni tufike katika hatua kubwa kwenye CAF Champions, ndio malengo ya Simba msimu wako. Kwa hiyo atakayekuja sawa, mimi kwa mimi nitampokea ili Simba ianze kwenda mbele zaidi.
Bwana, mlisema kwamba kocha Romain Folz hata kula Christmas, lakini sasa inageuka Fadlu Davis hali Christmas ndani ya klabu ya Simba. Hili jambo bwana, ukiwa kama shabiki wa Simba unalizungumziaje?
Unajua kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina mwisho wake. Kweli tulisema maneno hayo, watu wakazungumza hivyo, lakini sasa mtu mimi sisemei masuala kama kuna watu wanamhujumu. Kaka, inakuja ofa ubaoni, benki nono inakuja ubaoni, ofa kubwa. Acha mwache ini aende jamani, sawa, mwache aende akapambane sehemu nyingine.
Au kwa shingo upande tu unasema mwacha aende?
Sababu ofa kubwa shehe, masuala ya kununua.
Au kwa shingo upande Roja unasema tu mwacha aende?
Bado
Au umekuwa huna la kufanya basi unaishia kusema tu mwacha aende?
tulikuwa tunamhitaji sababu ana viwango, ni kocha bora, ni kocha mzuri. Sasa kama imetokea ofa ya kwenda sehemu nyingine, mwache aende kocha akapambane kule, atakuja mwingine.
Lakini Roja, uso wako na maneno yanayotoka mdomoni hayaendani kabisa.
Maana yake nini yani?
Maanake uso wako huna furaha, lakini japo unajilazimisha kuwa na furaha, lakini unang'ang'ania kusema kuna ofa nono, lakini kiuhalisia hapa kuna ofa nono wala nini bwana Roja?
Kaka, Tulikuwa bado tunamhitaji kweli. Ni kocha mzuri. Sababu aliyetaka kapewa. Sasa leo anaondoka, utamzuia? Kwa hiyo mwache aende.
Lakini moyo wako unaumia.
Sababu ni mzuri bado kocha mzuri.
Lakini moyo wako unaumia.
Moyo wangu unaumia sababu bado kocha mzuri na kocha, moyo wangu unaumia sababu bado kocha mzuri na kocha mwenye.
Lakini moyo wako unaumia bwana Roja. Pole sana bwana Roja.
Asante bwana.
Naona unashindwa kuzungumza kunyoka bwana Roja, lakini unajikanyaga kanyaga tu Roja. Shida nini? Ni maumivu makali sana Roja.
Sababu ni tulikuwa na malengo na tulikuwa tuna target ya msimu huu. Sababu yeye mwenyewe pia alishaongea Simba Day pale. Huu ni msimu wa vikombe. Kwa sababu leo mtu anaondoka katika mechi tatu hizi ya Simba Day na jana na juzi na Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima mtu uone bado yale malengo hayafaini, hajatimia. Kwa lazima mtu usikitike na lazima mtu aumie, lakini sababu anakwenda sehemu nyingine, inshallah Mwenyezi Mungu sisi tuombe kila heri kwa kwenda ili Simba nyuma iendelee na mambo mengine.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Umoja, umoja, tushikamane, ndio msimu unaanza wa ligi. Timu yetu timu nzuri, timu bora, ina viwango. Tuache watu ambao wanaobeza kusema timu yetu mbovu, sio mbovu, ina wachezaji wazuri wenye uwezo. Tuwape moyo wachezaji na hivi tushikamane kwa kitu kimoja ili target zetu, malengo yetu yatimie katika msimu huu. Tukiwa na kitu kimoja na tukiwa na umoja, mimi na imani yale ambayo yote tulikusudia msimu huu yatapatikana.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.